Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Mtazamaji wa Mkuti TV, mapema hii leo wanaodhaniwa kuwa ni askari wa jeshi la polisi Dodoma wamefanya upekuzi nyumbani kwa Honest Msaki ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa na mtiania jimbo la Dodoma mjini kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wamefika hii leo kuweza kupekua kwa tuhuma wakimtuhumu kwamba anamiliki silaha kinyume na sheria. Bwana Honest Msaki anazungumza zaidi.
Muda wa saa 12 ya alfajiri leo, kuna askari walikuja nyumbani kwangu wakiwa askari zaidi ya 7 na silaha. Kweli ni jambo ambalo mtaani kwangu halijazoeleka. Wamekuja hapa, wamepaki gari, waligonga geti, walifunguliwa, wakaingia, wakanifosi kwa kuniita jina ambalo silifahamu. Nadhani mfoma wao aliyowapa jina aliwaambia nendeni muiteni fulani. Wakaja hapa akaniita Baba Glory. Nikamwambia mimi sina mtoto anaitwa Glory. Basi wakasema sio shida. Wakaniambia tunahitaji tupate balozi. Nikamwambia mimi ni Chadema, kiongozi wa Chadema. Balozi ni mimi mwenyewe, siwezi kuwa na balozi ambao ni mabalozi wa CCM. Akaniambia okay, haina shida. Tunahitaji jirani. Nikamwambia kama jirani tunaweza tukampata. Basi nikamuita katibu wangu wa kata ambaye ni Geoffrey Richard Chipungu, aliweza kufika hapa pamoja na mama ambaye ana mgahawa nje, aliweza kuingia, tukatambulishana pale. Basi wakaeleza kilichowaleta hapa, wanahisi kuna silaha ambayo ipo ndani mwangu. Wakaniuliza, unamiliki silaha? Nikawaambia siwezi kuwapa jibu la ndio, kwa sababu mmekuja kuitafuta silaha iliyoko ndani mwangu. Nitawajibu mtapomaliza kukagua. Kwa hiyo walijieleza, maswali waliulizwa na katibu wangu wa kata pamoja na kijana wangu ambaye niko naye nyumbani hapa. Walihojiana maswali mawili matatu, tukajiridhisha, wakaruhusu tuwapekue, wakawapekua, tukajiridhisha. Basi tukawapa nafasi ya wao kuingia ndani na kuanza upekuzi wao. Kiukweli wameingia ndani, wamefanya upekuzi chumba kimoja baada ya kingine, mwaga nguo za mama, za kwangu, za watoto, vuruga kila mahali ndani. Kwa kweli ni vurugu. Chumba, kila chumba, tifua kila kitu. Ni vurugu kubwa sana ambayo imetokea ndani kwangu. Manake unaenda kuwapa watu kazi ya kupanga vitu ambavyo vilishapangika. Manake unakula muda ambao ungefanyiwa kazi nyingine ya maendeleo. Sio shida. Wamepekua hatua moja baada ya nyingine, wamemaliza. Wametoka nje wakasema tunahitaji tuangalie na mazingira. Nikawapa nafasi, wakakagua wanachokihitaji, wakajiridhisha. Wakasema tunahitaji kukagua na magari. Wakakagua magari kama mnavyoona, fungua milango, pekua, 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 wakajiridhisha. Wameingia kwenye mabanda ya kuku, kila kitu wamejiridhisha wanachokitaka. Mwisho wa siku inaonekana aliyekuja kwangu siye mlengwa, kwa sababu aliyekuwa hapa anapigiwa simu kama kuulizwa maelekezo. Vipi, umeona nini? Umehisi nini? Kwa hiyo yeye akawa anatumia tena muda mwingi kwanza kuelekeza kwamba mbona hatuoni. Kuna lugha zao wanatumia Novemba, si ni Novemba, si kitu gani? Sawa, ni lugha zao walizokuwa wakizitumia, lakini nadhani ushirikiano walioupata kutoka kwangu, mwisho wa siku wakaniambia tunahitaji tuwe salama wote. Aliyetoa taarifa kama yupo aliyetoa taarifa, lazima kujiridhisha ile taarifa iliyotolewa kama ni ya ukweli au ni ya uongo.
Bwana Honest Msaki amesema kilichoendelea leo ni uchafuzi wa kisiasa katika kumchafua kuelekea uchaguzi mkuu.
Lakini yote hayo najua yanatokana na kipindi tulichopo sasa hivi, ni kipindi cha uchaguzi. Dodoma siasa za mshike mshike hazijazoeleka, lakini sasa wameanza kuona joto lililopo ndani ya Chadema Dodoma, ndio maana taharuki imeanza kuwa kubwa. Mwisho wa siku amemaliza kunikagua na kunipa hati ya upekuzi kama mnavyoiona hapa, hati ya upekuzi ambayo wamejiridhisha ndani kwangu hakuna kitu chochote kinachotia mashaka. Huo ni upande mmoja wa polisi, wamejiridhisha kwa wao walichokuja kufuata hawakukipata. Sasa basi, huu ni mwanzo. Tunajua safari haijaanza, huu ni mwanzo. Ili uweze kupata picha ni lazima uanze na trailer. Kwa hiyo yawezekana hii ndio trailer yenyewe. Tunajua maadui zangu wapo wengi. Toka nilipotangaza nia ya kugombea ubunge, kiukweli nimekuwa na misigano ya hapa na pale isiyokuwa na msingi wowote.
Baada ya kumsikia Bwana Honest Msaki akizungumza, Mkuti TV tulifanya jitihada za kuongea na kamanda msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma Bwana Ananias Amo kuhusiana na tukio lililofanyika leo Oktoba 28 katika nyumba ya mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Honest Msaki. Yeye akasema kwamba hajui hadi pale atakapofanya uchunguzi wa kina, na hapa anazungumza zaidi.
Buni B imetokea la askari kwenda kupekua katika nyumba ya mwanachama wa Chadema anaitwa Honest Msaki. Sasa tulikuwa tunataka tupate uthibitisho toka kwako kama hilo tukio unalifahamu kwa ndani.
Sina taarifa yoyote, labda nifuatilie.
Hii ni Mkuti TV na mimi ni Wilson John.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.